Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu we mdau wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na mshambuliaji kunako klabu ya Yanga, ambapo kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema ya kwamba anapenda kufunga. Je, ni nyota gani huyo ambaye ameweza kufunguka na kueleza kwamba yeye kwa upande wake anapenda kutupia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unabaki na sisi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitaweza kukusogezea undani wa taarifa hii nzima ambayo inahusiana na nyota huyo ndani ya kikosi cha wana Jangwani. Lakini tuanze na hii ambapo taarifa kutoka ndani ya bodi ya ligi kupitia kwa Almasi Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Tanzania TPLB, amesema kuwa ligi kuu Tanzania bara inatarajia kuendelea Aprili 8 baada ya kuweza kutimiza siku 21 za maombolezo. Ligi iliweza kusimama kwa muda kutokana na msiba wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo ziliweza kutolewa siku 21 za maombolezo. Magufuli aliweza kutangulia mbele za haki Machi 17, jambo lilopelekea serikali kuweza kutoa siku 21 za maombolezo ambazo bado zinaendelea kwa sasa. Nikimnukuu Kasongo alisema kwamba ukitazama ratiba yetu ile ya awali ambayo tulitoa kwa vilabu ilikuwa inaonyesha kwamba tarehe 3 hadi tarehe 4 Machi michezo ya kombe la shirikisho, na tarehe 6 mwezi wa 8 Machi tulikuwa tunarejea kwenye mechi za ligi kuu ya Tanzania bara. Kutokana na msiba, tafsiri yake ni kwamba ile michezo ya shirikisho na ile ya ligi nayo inakuwa ipo, kwa sababu tupo kwenye maombolezo ya siku 20. Na kumbuka kwamba siku 21 zinaisha tarehe 7 ambapo kulikuwa na mchezo wa ligi, tarehe 6 kulikuwa na mchezo wa ligi, na tarehe 3 hadi 4 kulikuwa na mchezo wa kombe la shirikisho. Baada ya kuipitia ratiba yetu tumekuja na mabadiliko. Unaweza kuona kwamba ligi yetu inarejea tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 Aprili. Michezo ya tarehe 6 na tarehe 7 itachezwa tarehe 9 hadi tarehe 10. Michezo iliyopaswa kuchezwa tarehe 10 ipo pale pale. Ligi yetu itaendelea tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 itakuwa michezo ya awali ya kufungua ligi yetu, kutokana na pale ambapo tulisimama kwa siku 21 za maombolezo. Kuna baadhi ya michezo imeweza kufa, inabidi itafutiwe siku nyingine, na kuna michezo mingine ya kiporo nayo itatafutiwa siku nyingine. Alimaliza kwa kusema hivyo Bwana Almasi Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi ya Tanzania bara TPLB. Na Yanga wao kwa upande wao waliweza kuishia mchezo wao wa raundi ya 23, na tuliweza kushuhudia wakiweza kukusanya jumla ya pointi 1 kibindoni, mchezo ambao uliweza kuwakutanisha wao na Polisi Tanzania, ambapo raundi ya kwanza klabu ya Yanga waliweza kuchomoza na ushindi wa bao 1-0, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Taifa, wakati mchezo wa pili uliweza kupigwa katika dimba la Sheikh Amri Abeid pale maeneo ya Arusha, na tukaona Yanga ubao wa matangazo ukisoma Polisi Tanzania 1 Yanga 1. Goli la Yanga liweza kufungwa na ingizo jipya kabisa kunako kikosi hicho cha Yanga, hapo anamzungumzia Mrundi Fiston Abdulrazaki, wakati goli la Polisi Tanzania likifungwa na Pius Buswita Na of course tuliweza kuona kocha ndani ya kikosi hicho cha Yanga Mrundi Cedric Kaze akiweza kufutwa kazi jumla jumla ndani ya kikosi hicho, na nafasi yake ameweza kukaimu kocha Juma Mwambusi. Tukisalia kunako klabu ya Yanga, tuweze kutazama taarifa ambayo inahusiana na Michael Sarpong, mshambuliaji wa klabu ya Yanga amesema kuwa kitu ambacho anakipenda kukifanya akiwa uwanjani ni kufunga mabao kwa ajili ya timu yake. Nyota huyo raia wa Ghana ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga kilichoko chini ya kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi aliweza kuchukua mikoba ya Mrundi Cedric Kaze aliweza kufutwa kazi Machi 7 kutokana na mwenendo mbovu wa matokeo ambayo kocha huyo aliweza kuikusanyia katika raundi ya pili ya mwendelezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu 2020 2021, na nyota huyo aliweza kuibuka Yanga akitokea katika klabu ya Rayon Sport ya pale maeneo ya Rwanda na kuweza kusaini dili la miaka miwili kuweza kuwatumikia miambao wa Jangwani. Sasa Yanga ikiwa imeweza kutupia jumla ya mabao 36 kwenye Ligi Kuu Bara baada ya kuweza kucheza michezo 23. Nyota huyo ameweza kuhusika katika mabao matano ambapo amefunga mabao manne na kutoa pasi moja ya bao. Sarpong aliweza kufunguka na kusema kwamba nikiwa uwanjani ninapenda kufunga na kuipa ushindi timu yangu, hakuna jambo jingine ambalo huwa ninapenda. Ikitokea nikashindwa, basi ninatengeneza nafasi kwa mwenzangu. Ukweli ni kwamba mashabiki wanapenda kuona timu ikishinda, hilo ninalijua. Hata mwalimu pia amekuwa akituambia swala hilo. Imani yangu nitafanya hivyo katika mechi zetu zijazo. Imani yangu nitafanya hivyo katika mechi zetu zijazo. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya striker kunako klabu ya The Young Africans Michael Sarpong akiweza kufunguka na kueleza kwamba anapenda kufunga na mashabiki wawe na imani na yeye, kwani yeye kwa upande wake imani yake yeye ni kuweza kufunga mabao na akishindwa kufunga yeye basi anaweza kutengeneza nafasi kwa nyota mwingine. Kumbuka Sarpong katika mabao hayo manne, bao moja alifunga kwa mkwaju wa penalty ambapo ilikuwa uwanja wa Mkapa na aliweza kumtungua kipa namba 1 wa Simba hapa, namzungumzia golikipa namba 1 Aishi Manula kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo timu hiyo inashika nafasi ya pili kunako jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania.